Be ready, be ready, be ready. Mwambie kaa tayari. Bwana asifiwe sana. I began a series on Tuesday, breaking the limitations, breaking evil family limitations. Na katika wiki tukaona kuna watu ambayo, kuna jamii ambazo zimewekewa vikwazo, kuna mahali watu wapiti. Bwana asifiwe. Na wiki hii yote tumekuwa tukitangaza kuvunja zile vipango ama zile mipaka kwa jina la Yesu. Inua mkono juu ya kichwa usema kwa jina la Yesu. Kilichomshinda mama yangu na baba yangu kukifanya akitanishinda kwa jina la Yesu. Sipendezwi na sauti yako vile unasema. Sema kwa sauti kuu, kwa jina la Yesu. Kilichomshinda mama na baba yangu akitanishinda kwa jina la Yesu. Kilichowazuilia wazazi wangu katika safari ya maisha, wakupenya vile walitamani, wakupenya vile walitarajia, sema kwa jina la Yesu, mimi hakitanizuilia. Sema mimi ni taifa teule. Sema mimi ni I am for signs and wonders. Repeat again, say I am for signs and wonders. Sema mimi ni mtu wa kuleta ishara na maajabu. Salimia watu watatu upande wa kulia wa kushoto, mpe high five. Mwambie mimi utaniona na ishara na miujiza. Mambo ambayo haijaonekana na wanadamu utaniona nayo. Mtu aseme amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuliona kwamba haya mambo ambayo yanazuilia ni kwa sababu misimu na nguvu za giza zinaelekea watu nira. Tukaona ya kwamba there are yokes that are buried in people's life. Yaani vifungo vinazikwa ndani ya maisha ya watu, hawezi wakaelewa. Maisha yao imezungukwa na kushindwa na kutopenya ambako sio kwa kawaida. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Every yoke hidden in my body by the blood of Jesus, come out. Be uprooted, be uprooted. Sema kila nira iliyofichwa ndani ya mwili wangu, sema kwa damu ya Yesu upate kung'olewa pamoja na mizizi. Na sema ing'olewe pamoja na mizizi. Sema ing'olewe pamoja na mizizi kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, my deliverance, my deliverance shall appear in the name of Jesus. Blood of Jesus, arise, deliver my foundation. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Zaburi 11 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Je, unaniambia nikimbie milimani kama ndege? Tazama, waovu wameiweka mishale katika uta zao, wampiga mtakatifu katika moyo. Maandiko yanasema mstari wa tatu, je, kama msingi umeharibika, watakatifu watafanya nini? Salimia mtu mwambia kwamba kuna watu watakatifu, watu wazuri, lakini wamejipata katika hali tatanishi. Hata unaona mvuta bangi anaendelea vizuri kukuliko, kahaba anaendelea vizuri kukuliko, na umeomba, unafanya chochote, ulisoma vizuri, ulipita mtihani, lakini watu waovu wanakuzuilia. Ni kwa sababu watu wengi shida iko kwa misingi yao. Tuliona kwamba kitu moja cha mtu lazima akishughulikie ni msingi. Uliza mtu umejengwa wapi? Uliza mtu mama yako, baba yako, babu yako, nyanya na nyanya, nyanya yako anaitwa nani? Amejibu ama sema sijui. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu atuliona, wakati Mungu alitaka kulainisha maisha ya wana wa Israeli, aliwapeleka katika foundation yao. Akamwambia mama yako alikuwa Mwamori na baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti. Na maandiko yanasema ya kwamba niliwaokota karibu na kuharibika katika shamba. Wakati nilimpata baba yenu Ibrahimu, akamwambia kwamba siku mliozaliwa hakuna mtu aliwaonea huruma. Siku mliozaliwa hakuna amukukatwa kitovu, amukuoshwa, amukupakwa chumvi. Kwa hivyo amukutayarishiwa maisha. Sema my father, my father, send me a helper for my life in the mighty name of Jesus Christ.
Nimetafakari ya mambo nilikuwa ofisini, nikaelewa kuna mambo ambayo ilimtendekea mtu na likely if he's not careful they will make him a failure the rest of his life, and Jesus will be Lord. Not because Satan is in his life, but there is a error in their foundation. Lift up your hand and say, Lord God Almighty, by the Holy Ghost, deliver my foundation. Deliver my foundation. Blood of Jesus, arise, deliver my foundation. Vile unaomba una hasira, eka hasira kidogo. Hallelujah. Maombi ingine nataka unaweka hasira kidogo ndani. Bila hasira ingi. Mapepo haitaki mtu soft. Hatuna kuomba mapepo kwa jina la Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani, tunaona muone kwa hiari yenu muondoke. Hayaondoki hivyo. Yanaondoka kwa moyo kwa jina la Yesu mchomoke. Tuseme amina. So tuliona kwamba your foundation must be delivered. If your foundation is not delivered, your life will remain under permanent crisis. And Jesus is not responsible because Jesus gave you power. What you need is to have understanding and knowledge on how to use that power to administer deliverance of Jesus into your life and understand the life that you should subscribe into. Bwana asifiwe sana. Na mkono sema kwa jina la Yesu. Kila spiritual web iliyoachiliwa imenasa watu wa kwetu na imenieka ndani. Sema ikamate moto. Sema ichomeke kwa moto na iniachilie. Sema spiritual cobwebs arresting family members, holding people hostage in my father's house, in my mother's house. Hear the word of the Lord. I am not your candidate. I am not your candidate. I am not your candidate. Catch fire. Lose me. Lose me. Lose my life. Lose my destiny. Lose my family. Lose my marriage. Lose my business. Lose my mind. In the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Yaani kuna watu walinaswa. Unajua kwa mfano kuna watu wamenaswa kwa cobwebs za miji, kuna watu wamenaswa na cobwebs za familia. Maana the satanic cobwebs operate, number one, they operate strategic in positions. Number one, they are set in people's families' entrance where everybody will pass there. And these are unseen demonic nets. I pray every net that was arrested to catch you, let that net catch fire and lose you in Jesus' name. Nasema ikuachilie kwa jina la Yesu. Iwe ni nyumbani, iwe ni mjini, nasema ikuachilie kwa jina. Ndio mkono sema kwa jina la Yesu. Every voice from my foundation attacking my star, you are a liar. Lose my destiny by fire. You evil voice, be silenced in the name of Jesus. Tuliona kwa foundation za watu kuna masauti inayosema hawa watu hapa ndio wanaweza fika. Kuna masauti ambayo inayosema ya kwamba hawa watu hawezi wakaendelea. Kuna masauti iliyokamata nyota za watu, imekamata hatima za watu. Kwa hivyo kila siku wanapotembea ile sauti inaongea na inaongelesha watu ambao wanataka pia kuwapa nafasi, because it's a voice in your foundation. I command every voice in your foundation to be silenced. Let that voice die in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. We saw that there are demonic entities ambao walipewa your virtues of your family lineage. Yaani kuna demonic entities. When the ancestors were laying foundation, they handed over without or with their knowledge, with their foolishness, they handed over family virtues. Utajiri wa jamii ulipeanwa kwa misimu. Bwana asifiwe sana. Mali ya watu wa hiyo familia hawana, ni watu ambao ni walalahoi, ni watu ambao hawana kitu. Mtu akijaribu aking'ang'ana hapati. Unashangaa watu wanapata pesa. Mahali watu wengine wanapata pesa, wewe ukienda upate. Na hata kama ni za siasa zinapeanwa, ukifika unapata unafika wakati zimeisha. Kwa sababu wewe uko katika hesabu ya dunia, katika hesabu ya vitu hapa dunia, hapa tunakaa hakuna vitu vyako. Unajua the worst is when there is nothing that belongs to you in any area. You cannot claim anything. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Wakati hakuna kitu chako huwezi ukadai chochote. Kwa sababu hakuna kitu chako ni gani? Ni kwa sababu waliokutangulia walipeana vyote, walipeana vya kwao, wakapeana vya watoto, na vya watoto watoto, wakampeana mpaka vya vitunguu. Inaitwa vitunguu ama ni vitukuu? Bwana asifiwe sana. Yaani wakapeana mpaka mali ya grandchildren. Kwa hivyo unapata generation ya watu ambao hawana kitu.
Kwa sababu the virtue ilipeanwa in their foundation. Ule mtu anajaribu kubabanya, au ndio wanasemanga mimi ni hustler. Nimehustle na baada ya kuhustle hiyo yote hakuna kitu. Sema mtu mwambie kwa jina la Yesu, sitakuwa hustler. Sema in the mighty name of Jesus. Angels of divine fire. I don't like the way you are pressing. Angels of divine fire, position yourself. Angels of divine fire, position yourself. Recover my foundational virtue. Recover the virtue of my foundation. Recover my foundational virtue. Recover all from the hands of the wickedness in the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah. We also saw that the things that make people happy, others are being swallowed at foundation. Yaani mambo ambayo inafanya watu wafurahie. Unajua kuna watu ambao hawana kitu chochote cha kufurahisha. Na wacha nikwambie, kwa maisha lazima uwe na vipengele za kufurahia. Usipokuwa na vipengele vya kukufurahisha, maisha yako itajaa huzuni asubuhi saa 6 na jioni. Na kuna zile vitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako zikuletee furaha. Maandiko unasema ya kwamba, I think in the book of John, that ya kwamba I will answer their prayers. Mungu atakupatia kile unahitaji so that your heart may merry. It is in the interest of God for you to be happy. So there are things when you have them you feel happy. Your joy is increased. Your joy is assured. For example, if today you receive 2 million, you will smile now. You will smile. I tell you, you will smile. You will smile. Tingisa mtu mwambie you will smile. You will be happy. Utalala. Ukipanga vile unamaliza shida. Utalala ukiandikia shida barua ya retirement. Shida ya chakula, retired. Never to be reemployed. Shida ya mali ya kuishi, retired. Ukiziandikia barua, asubuhi unaamuka kuexecute. Maana pesa imekuja, inakuletea furaha. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody? So the foundation of the swallow. That is where some people, every good news that comes, it does not last. It's a short-term joy. Kwa sababu the powers that swallow your joy were unleashed long ago. Brother anakuuliza, unafurahia ni brother mzuri. Wanda wiki moja mjakosana, anadisappear. Ushaona vile umande unapotea. Wakamba wanasemanga mbui sawa yeneke. Yaani unapotea, mtu anapotea kama umande. You cannot ujui alienda hivi amali alipotea tu. The way alipotea, he was a good brother. Hata ulikuwa ashaanza kutoa sadaka ya shukrani. Mimi nimeolewa. Huyu ndugu ni serious, sio muongo. Unajua kuna ndugu hata akikutongoza uweze ukatoa sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani unatoa ushamaliza, yes I do. Maana anaweza kuwa ni scam. But kuna watu unaangalia sema brother ni man of his own word. But something pushed him out of your life. Somebody pushed her, something pushed her out of your life. I pray for you in Jesus' name. Any joy swallower in your life, let them fall down and die in Jesus' name. I say any joy swallower in your life, let them fall down and die by fire. Any mouth ordained to swallow every good thing in your life, let the mouth be shut forever in Jesus' name. I cannot hear your better amen. I say I cannot hear your better amen. Every Balak and seed of Balak, let the Balak catch fire and roast into ashes in Jesus' name. Let good news be at your door. Let there be good news at your door. Shout hallelujah. Any power connecting your trouble to you. Unajua kuna nguvu zinaunganisha mtu na shida. Akifika tu ana discover kuna kashida, katatizo kameingia, kuna kaitilafu. Because there is a power. Kuna nguvu ambazo zinashikanishanga watu na tatizo. Wakamba wanaendanga, Mkamba akikaakaa kitambo sasa sijui kama iko. Mtu akiona ako na mikosi mikosi, alikuwa anaenda kufanyiwa kitu naitangwa kutubwa mbanga. Sijui ko translate hiyo kwa Kisungu ni namna gani. Lakini mtu alikuwa anaenda, yani hatari ikatwe makali. Hiyo nafikiri ndio naweza translate kwa Kiswahili. Yaani anjali. Mambo mabaya iko na makali, ikatakatwe, ifunjavunjwe, iache kukata, iache kuwa na impact. Ni kwa nini mtu anakuwa hivyo? Ni kwa sababu ako connected. Kuna nguvu inamuunganisha na matatizo.
Katikati ya vitu mbili, mbaya na nzuri, unachaguanga mbaya always. Bad boyfriends, bad girlfriends, wrong number. Ever. Kuna siku je kutana na mtu mzuri, unashindwa. Kwani mimi nakutananga na majangili? No. There is a power connecting you. Praise the name of the living God. Ukiingia gari ndio inaharibikianga barabara. Lazima kila mara ulipe gari mara mbili. I command that power to lose hold over your life. I say command that power. Ukinunua kitu unapata ni ya ukora. Yani there is a force. Every wrong thing is connected. This is because there's a problem. Kuna tatizo katika msingi wa mtu. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hiyo kisirani iondoke kwa anga yako. Mtu aseme amen. Inua mkono sema kila nguvu za uchawi zinaofukuza wasaidizi wangu. I cannot hear you say every witchcraft power chasing away my helpers. You are a liar. Your time is up. Catch fire. Somersault and die. Catch fire. Somersault and die. Every witchcraft power chasing away my helpers. Every witchcraft power chasing away my helpers. Your time is up. Wakati wako umeisha. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Nguvu za uchawi zile zinaondoa wasaidizi kwa maisha yako, nasema hizo nguvu ziteketee kwa moto, kwa moto, zikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Yaani kuna nguvu kwa msingi ya mtu ya kwamba watu wote wazuri unapata unawachukia na hujui kwa nini unawachukia. Unachukia tu mtu, kumbe hujaelewa kwamba umechukua your destiny. Ule umechukua ndio destiny ya wako. Unaishi maisha ya regret. Wakati uta discover, I told you one time there is a sister who wanted to promote you. When we plan to promote her and we are not promoting in back doors, front doors. Kwa sababu kama tunakutuma, tunakupea ofisi, tunakupea huduma, uende, kwa sababu sasa kama angeenda yeye ndiye angekuwa mchungaji wa hiyo kanisa. Kwa sababu baadaye Pastor Joel alitumwa na Mungu nyumbani, Pastor Joshua alienda. Sasa ndiye akakuwa pastor pale. Wakati tumeketi chini na headquarter wachungaji, tumekumbalia naye tujamwambia. Ndio mapepo mwambie chukua benki toka hii kanisa. Yeye na kuwa pastor walipitana na 30 days. 30 days. Na hakuna mtu alimfukuza. Alifukua mifuko yake mwenyewe. Maana tu kumwambia. Alichukua, unajua sisi wewe hujui mipango tuko nayo. Hata Mungu anasema yeye anajua. Hajasema mingine amekwambia. Anasema I know the plans I have. So ukiwa mtu mkubwa unakuanga na mipango. Hata kila mtu hapa kuna mipango amepangia watoto wake na hajawaambia. Ama si kweli? Akaenda. Januari nikaona, nikafikiria ni sikukuu alienda. Januari tukamgoja ikaisha. Nikapata ashainua. Anaongea maneno akiwa huko. Ni powers ambazo zina disconnect watu na helpers. Bwana asifiwe sana. Jamaa moja alienda kupeana resignation letter. Bosi yake kwa meza yake ako na letter ya promotion. Na ana resign yandi akarandaranda. Amesema hii kampuni nimechoka. Now see it is being, no, you can resign for being mishandled. It's not being mishandled. The company is thinking of promoting him. They sat down and talked about promoting. But something from within was telling him, leave this company. Leave this company. They don't like you. They don't love you. Hata mtu kitu kadogo nomo kikitendeka, una conclude ni company mzima. Ni mapepo inakushughulikia. Mapepo inakushughulikia. Ni ya kwenu. Nilisema hii ni marosa kwa akina watu. Hii sio wachawi sana sana, ni marosa kwenyu. Sitaka kutoa hapo. Sasa yeye alipeana barua ya resignation, mbosi akaipokea. Akamwambia basi kwa sababu sha resign sitakupatia hii. Ile barua ilikuwa kwa meza ya HR ni ya promotion. Yeye ya, na si ni yake, promotion yake. Yeye ndiye amefika mapema. Inaitwa powers ambazo zinafukuza helpers. Mtu anakimbia usaada wake, mtu anakimbia biashara yake, mtu anajipata anapiga wale watu wa kumsaidia. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ekelea mikono juu ya kichwa. Sema powers, forces of darkness, familiar spirits chasing my helpers.
Chasing me from my help. You are a liar. Lose my life. Lose my life. Sema nguvu zile zinafanya nistukie. Wale watu wanafaa kunisaidia, wale watu Mungu ametuma waniinue. Sema hizo nguvu ninazikataa kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, nipatie roho wa kufumbua. Mtu aseme amen. Patia Yesu makofi mazuri. Watoto wa Yakobo wote wamekusanyika. Unajua wanakusanyika wafanye nini? Wapige ule mtu amewekwa katikati yao, awasaidie kwa kiangazi ambako kuna mtu anafaa kusurvive. Wameulizana, tukafanyia kanini haka mtu? Tukauze, tukaue, tukafanyia nini? Dakika ya mwisho wamekauza. Wameuza Yusufu. Kule Yusufu alinunuliwa, huko ndiko Yusufu ameenda kusaidia watu. Wakati anafaa kuwa baba yake ndiye aliota ndoto ya Farao. Ndoto iliyootwa na Yusufu na Farao ilifaa iotwe na Yakobo, maana Yakobo angeota ile ndoto, hiyo ilikuwa platform kubwa, ingeinua the house of Judah, the house of Jacob. Lakini sasa kwa sababu anayefaa kutafsiri ndoto walimuuza na wakadanganya baba yake, ana uwepo mule anafaa ku interpret the dream ayuko. Farao ndiye aliota, na baada ya Farao kuota, wale majamaa waliuza Yusufu, wanaenda kutafuta chakula kwake. Ninakuombea katika jina la Yesu, you will not make such demonic mistakes. Hautafanya makosa sile. Ndio nilikwambia familia space na ways na dilianga na mtu. Bwana asifiwe. Ule boyfriend ambaye ndiye ameodeniwa kuoe, unamchukia bila sababu, unasema huyo boy ni mzuri lakini namchukia tu. I don't want anything to do with him. Sitaki. Hata unasikia akinuka akiwa kwake. Yaani akiwa kwake unasikia akinuka ukiwa kwako. Unasema kwanza mtajanga nasikia kaharufu kingine. Alafu unatembea na jangi lingine hapo. Ina bounce. Mtu yote ana bounce. Ujue very soon ataanguka. Have you ever seen any bouncing guy make it completely in life? Bouncing will also make you fall. Anything that bounces ends up by falling down. Kitu yote ina bounce, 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 inamalizianga na kuanguka. Sasa uko na boyfriend yako bounce. Wengine uliacha fiancé mzuri, God sent husband, ukachukua boyfriend wako bounce. Sasa mmeanguka naye. Mmebaki na anguka nayo. Tukiimba wimbo tunainama tunainuka, hapo ndio unasikia console mpaka unalia. Na kuombea katika jina la Yesu, mapepo ambao ini forces zina influence mtu kutoka ndani, ana make very weird decision. Hata watu wanamuuliza kichwa yako ni mzuri. Ni mapepo ya kwao. Inua unasema kwa jina la Yesu, kile mapepo ya kwetu, ya watu wa kwetu yanatumia kunitrack, sema kwa jina la Yesu, Holy Ghost fire, roast it to ashes. Hicho kitu kiteketeze. Kila remote control device, kila device ambao wamenieka wanatumia kunilocate nayo, sema kwa jina la Yesu, hiyo device iteketee kwa moto. Inua sauti yako for 1 minute, pray that prayer. Chochote wamekuweka, chochote wanatumia kukutrack down, wherever you are they can locate you. Tamper with your life. Satande bagayo, zapenda bagara, ziko paroska vande, liko parasko vata, le parabasanda, ile sabonde bagaria skevaladia. In the name of Jesus. In Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the living God. You know, I'm going to say, anything planted in my life by witchcraft powers, I command you today in the mighty name of Jesus Christ, die. Chochote wamepanda ndani yangu, nasema kifa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Nilisema haya mambo ndio yanatendekea mtu ambaye mshinda iko kwa msingi. Number 1, wanakuwa na poverty ambayo iko kwa msingi. Kwa hivyo umaskini kwao ni kuvushia. Unajua kuvushia is blinking. Hata mtu aliyekuwa tajiri kwa hiyo family anaweza kuwa maskini within a blink of an eye. Unaangalia unaona fulani alikuwa tajiri na alimaliza na maskini. Na vile ali turn to poverty, you cannot explain.
Within a very short time, pa alianguka tu maskini. Wale wengine wamebaki ni mfano ya umaskini, ni manifestation ya poverty. Poverty anaoneshananga watu vile anakuanga na wao. I pray that shall not be you in Jesus' name. Praise the name of the living God. So number 2 nikasema ya kwamba failure ni watu ambao wanajaribu, unang'ang'ana, lakini success never comes through because failure is in the foundation. Nikasema number 3, suffering and struggling, kuteseka na kung'ang'ana. Ni watu wanateseka na kuongezea wanang'ang'ana. Unajua kuna mtu ambaye labda ni mgonjwa lakini ang'ang'ani kununua dawa. Kwa mfano, kuna mtu anang'ang'ana kusomesha watoto lakini ateseki. Anasema pesa napatanga, vile unaniona sijanunua ploti, sijanunua nyumba kubwa, ni kwa sababu pesa napata, nikishapata nasomesha watoto. Kuna ka struggling kidogo, maana hayuko katika rest, lakini is no suffering. Mtu anateseka na ana struggle. Mtu alivunjika mguu na hajaipata pesa ya kwenda hospitali. Watu wao wamekosa. Madaktari walienda wakamwangalia wakamwambia bila pesa wewe tukutibu. Watu wengine wanatibianga wanaambiwa ha, tumeachilia hiyo bill, tumeamua tu. Hospitali ime choose nyinyi walipie. Na wale watu wako na shida unawapata hapo wanaambiwa muende mlete shamba hawana. Mlete gari title tadana shamba hawana. Mlete logbook ya gari hawana. Mlete ango yenyu ako na kitu. Ule ako na kitu anasema wapi? Vitu mimi sipotezi mali nikiona. Mtu mguu dakika ya mwisho inaoza inakatwa. Mguu ingetibiwa. Ni kwa sababu suffering and struggling iko kwa foundation. Na nilisema ndio, acha nimalizie ndio nikwambie, mama ulisema mtu anafaa kufanyia foundation. Nikasema namba next ni ya kwamba wana struggle na marriage. Ukidiscover marriage, hakuna mtu wa ndoa anaweza amka asubuhi aseme we are doing well marriage. Kila mtu ni kung'ang'ana. Mtu anaolewa baada ya kujaribu 10 brothers. Sister anaolewa baada ya kuzalishwa watoto 10. Ni hakuna marriage. Na yule amemuoa ni mtu amemuoa tu. Ni mtu tu amemuoa tu sababu aliona hana option. Akasema tu naweza pambana. Niliona jamaa moja aling'ang'ana na marriage ikakataa. Alijaribu wa kwetu, alijaribu kuoa akiendanga. Wakati alianza kuoa akakaa ni mama alikuwa amezaa watoto tano. Tano, 5 children. Na huyu alikuja kukaa maana sasa watoto tano napeleka wapi? Kwa hakuna shamba. Akasema napambana hapa. Na huyu jamaa naye ni mwingine akaekelea mama tano, wako na 10. Hey, una imagine. Kasema tunatoshana. Wewe ulikuja na 5, mimi naekelea 5. Na yeye peke yake, watoto wa mama yake peke yake ndiye ameoa. Watoto wa mama yake yeye ndiye ameoa. Mmoja aliolewa alienda kuishi kwa pombe. Kazi yake ni kubeba pombe akipeleka mahali na kutoka mahali imefichwa mpaka mahali inauziwa anachotewa. Hiyo ndio kazi yake. Ule mwingine anatembeanga kwa mafamilia akiomba chakula. Na ana aibu. Ana aibu. Usiona mtu ana aibu na chakula. Ana aibu. Hata kadogo hivi hakuna. Mnakaa hapo karibu awaangalie vikamba. Unaona vile umbwa inaombanga mtu chakula, unachota, unapeleka kwa mdomo, inateremka. Hivyo. Mpaka unamwambia shika. Mtu anauliza muja chakula haijaiva, ametembea kwenyu. Sio best yenu. Anafika anamwambia inezovya mwina tangu mbisu. Yaani chakula haijaiva. Hey! Mumwekee aende. Na kisha kula anaambia ameenda. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna shida kwa foundation. Nikasema number 3 wako na spiritual blindness. Ni watu ambao huna maono. Ni kama akili yako iko empty. Ukijaribu kufikiria hakuna kitu unaweza ona unaweza tengeneza pesa. Hakuna kanjia kanaonekana kako available unaweza tumia. Unatafuta, unatafuta, unatafuta. Mpaka ukiuliza unaambia mimi nimetafuta kitu ya kufanya nimekosa. Na genuinely umekosa. Akili yako imewekwa blindness. Hauna maono. Kwa hivyo huyo mtu akipata kitu kwa kufanya anakaangalia hivi. Anafanya au kakitu, maisha yake inakuwa hapo, kakiisha anakufa. That shall not be you in Jesus' name. I say that shall not be in the name of Jesus Christ. Nikasema wanakuwa na timely death at delivery. Vitu vyote vinakufa zikizaliwa. Akianza kujenga nyumba inakufia msingi. Hiyo nyumba inaisha. Hiyo story ya kujenga inaisha. Hiyo maono ya kujenga imeisha. Akianza biashara, ushaona mtu ashajenga kibanda na hajaifungua biashara kwa hiyo kibanda.
Alijenga mwenyewe kioski akamaliza, lakini hajawahi weka biashara. Mpaka inakuliwa na mchwa inaanguka tena. Ni kwa sababu katika msingi kuna tatizo, na ile tatizo inauanga maono ichapozaliwa. Maono inazaliwa inakufa. Bwana asifiwe sana. Watu wanaenda wanalima wanapanda, alafu hata wailimia hiyo shamba, hawatawahi kuja kuangalia shamba iko namna gani. Magugu inamea na chakula yote inakufa pamoja. Unashindwa mlipande ya nini? Ni kwa sio wao kupenda, kuna demon in the foundation. Haiwaonyeshi wanafaa kulima. Alafu baada ya watu kuvuna wanaanza kutembea kwa kijiji wakiombaomba chakula. Ni kwa sababu kwa foundation kuna tatizo. Hallelujah. Nilisema number one, ukitaka kudeal na foundational crisis, number one, unafanya research ya kwenyu. Unachukua kalamu unaanza kuandika research. Ukishaandika, ukishindwa kujitatua, unakuja na kusaidia na kuambia hivi ndio umeandika, baba yako ako namna gani, maisha ya baba yako alizaliwa hivi, ameendelea hivi, baba yako state yako ndio hii. Mama yako pia yeye alizaliwa akakutana na baba yangu ambaye ni mtu mwingine tu hapo, sasa kusema ni almost useless, lakini ni kama na pia alikuwa ametongozwa na watu wa maana akawaacha. Anakwambianga unaona dokta fulani alikuwa ameniuliza nioe kabla ya bibi yake. Na unamuuliza mama, sasa story ya daktari ilienda aje? Atembea ku Thoguo alikuja. Bwana asifiwe sana. Unaenda kwa ngo zako, unaandika research, unaandika, unaulizia vitu gani washaifanya, nani wanaletanga waganga huku, washaileta waganga wa kienyeji huku, au waganga walifanya nini? Ulizaliwa, mama yako after kuzaliwa, you are researching about your life because you want to get a data over your foundation. Nilisema huwezi ukadili na foundational problem kwa kuombea tu, unadili nayo ukiwa unaombea ukiwa na knowledge, kwa sababu ni ile knowledge na kusaidia kuelewa na deal na nini. Watu wengi wanaomba tu Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ah, my friend, kuna mambo ukianza kuyashughulikia utadiscover you need to start to repent. That will be your starting. Hii ndio maovu baba yetu wamefanya, familia yetu imefanya this wickedness, this abomination. Haiwezi ikaloa mtu ainuke, maana ni legality. Kwa hivyo unaanza kurepent, maana uko na knowledge. Ya pili, itakupatia encouragement ya kuelewa I might even pray for 5 years and no breakthrough. So you be ready to pray even for long because you are dealing with a problem. Labda hakuna mtu hata mmoja kwenu ashainuka akakataa. Unaelewa? Ya pili, hii vita ukianza huenda ikuletee matatizo. Kwa hivyo uko tayari kuingia kwa matatizo kwa sababu hii maombi. Lazima kwa number one, kwa mfano watu wengi wote wanaweza kuchukia. Ni mapepo imekuwa ignited ikuchukie wewe, maana umeanza kuyapiga, na kama utafanikiwa hata hao watu wengi watafunguliwa. Kwa hivyo wanapiga wewe, dakika ya mwisho unasema nimeachana na kila mtu, nimeenda na hata maombi nimeachana nayo. Mapepo imewin kwa sababu haukujua ile vita unapigana nini. Unaona anti zako hawakupendi, hawakutakii mema, mango, kwa sababu wao ndio wanafanya ibada kwa zile madhabahu, na wao wameanza kupiga madhabahu zao. Bwana asifiwe sana. Namba 2, tukaangalia spiritual blockage. Tukasema kwamba watu wako na familiar spirit wanakuwa one spot. Watu wanakaa one spot. Maandiko yanasema Mungu akamwambia wana wa Israeli, mumekaa kwa hii mlima so much, vunjeni kambi. Tingiza mtu mwambie, mwaka wa 2025 ni mwaka wa increase. Lazima uvunje makambi. Bwana sasa wengine muame. Tingiza mtu mwambie kama plot umekaa miaka 10 ama. Na tena sio nyumba ya maana, ni 10 by 10 ama unless ulipangi. Na kama ulipangi, enda ukomboe nyumba ingine mahali. Mnabadilisha hewa. Bwana asifiwe. 10 by 10. Ati unajua kwa nini siamangi ploti? Huyu landlord tunaelewana sana, hata anaweza kosa kumlipa. Ni kumaanisha kwamba you are not ready for life, for greater life. Greater life is full of challenges, and some people is because demons have created an environment yako wewe ukae pale usije ukaiendelea. Niliwaambia mimi niliangalia ndugu yangu, nikaona ndugu yangu anafanya kazi, ananunua unga, ananunua mboga, analipa nyumba, kila kitu ni ndugu yangu. Mimi kazi yangu ni kukaa kwa sofa set na kunyoosha miguu na kusikiza redio. Nikaona nisipokuwa careful nitaishi mjinga, mtu hana mbele wala nyuma. Na nikaona nikiambia ndugu yangu, maana sina kazi, sina mbele wala nyuma, ninahama. Atauliza nahamia wapi? Nitaanza kuambua na watu nyumbani kufukuza. Nilihama, nilipanga kila kitu ya kuhama. Brother yangu after kwenda kazi nikamwandikia barua. Nikamwambia mimi nimehama, nimeenda kujikalisha.
Mahali nimeenda kujikalisha nyumba ambayo the next house, ile nyumba jirani iko 1 point something kilometers. Hiyo nyumba tulihamia ilikuwa ya ng'ombe. Nilikuwa na besti yangu anaitwa Leki. Tulikuwa tuna kitanda na mattress, sufuria moja na stove na vikombe mbili. Kwisha maneno. Hapo ndipo na sijawahi rudi kwa ndugu yangu tangu hiyo siku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengine umekaa mahali pamoja, umekaa na watu wenu sana. Usomi, umekaa na watu wenu 10 years, ukihama kwa huyu ango unahamia kwa mwingine. Ama hamia nyumba ya mabati. Ndio upate nafasi ya kulala chini usiku, ulie vizuri, uombe Mungu. Tingisa mwenzako mwambie mahali pamoja ni matokeo ya watu ambao wamewekewa roadblocks. Hakuna kitu kipya, hakuna maendeleo mapya katika maisha yake. Na kutangazia leo katika jina la Yesu, lazima roadblocks zing'olewe. Inua mkono, sema lazima roadblock zing'olewe. Kama ziko kwa kichwa zinang'olewa kwa jina la Yesu. Kama ziko kwa anga ya mtu zinang'olewa kwa jina la Yesu. Lazima usonge mbele. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mmezunguka mahali hapa sana. Praise the name of a living God. Am I talking to somebody? Unajua kuna maisha unaweza ishi kupendeza kwa sababu unanga shida, lakini haina kitu ya kufurahia. One place. One, one. Mimi sipendi bila change. Napenda change. Change inakupatia morale, inakuencourage in life. Unaona jambo moja, unakuwa na new psyche ya kuendelea mbele. Lakini mahali pamoja, one thing, one thing, one thing, one life, one life, one life, one place. Praise the name of the living God. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mmekaa, vunjeni mwelekee ng'ambo ile ingine, na kuombea katika jina la Yesu, you are going. Na watu, one of the things shetani anatumia kuweka watu mahali pamoja, tuliona one is a curse. Na tulikuwa tunaangalia hizo vitu. Tuliona one of them is a curse, ni laana. Na tukaona familiar spirit zinasukumanga mtu mpaka afanye dhambi ambazo zitamletea laana. Ndiposa akae kwa hiyo laana. Ni spirit za kwenu. Singiza mwambie mtu leo tupigi waganga sana. Misa tuna change configuration, tunaipiga nyumbani. Misimu lazima iyeyuke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko nasema Deuteronomy 28 verse number, was number 11 or number what? Deuteronomy 28 verse number 25. Deuteronomy 28:25. Check for me please. Media. Deuteronomy 28:25. 45, not 25. 45. Oh, hakuna. Mtu mmoja anisomee. 45.
And the Bible says, "Moreover, all these curses shall come upon you
Basi hizi laana zitakuja juu yenu.
and pursue and overtake you
Itawakimbiza na iwapite
until you are destroyed,
mpaka uharibiwe,
because you did not obey the voice of the Lord your God
kwa sababu hukuitii sauti ya Bwana Mungu wako, kuweka agano yake na maagizo
to keep his commandment and his statutes which he commanded you."
anaoamrisha. Thank you. Unajua maisha watu wengi wanaishi wanafikiria hawajapigwa chenga na misimu. Imewapiga chenga, wamevunja maagizo na maangano za Mungu. Wakati niliwafundisha the way to manifesting success, nilikuambia Mungu ameweka laws by which you succeed. Now, familiar spirit, they make sure you break those laws. Familiar spirit zina make sure uvunje hizo sheria. Maana ukishavunja hizo sheria unatoka from the commonwealth and preservation and the covenant of the blessing. Kwa hivyo unakuwa nje ya hizo angano. You are not covenanted. If you are not careful, you will not know and repent. And because you are not careful, ujue na utubu, basi mapepo inakufinya vizuri kwa sababu uko upande wao, hauko upande wa Mungu. Elewa maandiko unasema if God is for us, who can be against us? It means that if God is not for us, somebody can succeed and being against. That is to tell us if there is something succeeding against you and is not of God, it is that God is not for you. Why is God not for you? Because you are broken an inch. The Bible says in the book of Ecclesiastes, he that breaketh an inch is subject to bite you. Shetani anagojanga watu wavunje ukuta.
Wavunje sheria. Anawangoja pale. Na hivi ndivyo familiar spirit zina manipulate mtu, anavunja sheria. Zinapiga mama yako nyumbani, anashikwa na ugonjwa, hiyo ni mwisho wa mwezi. Anangojeka. Mama yako anakupigia simu kama anakufa. Mapepo inakwambia ile pesa ya tithe Mungu ataelewa. Tumia madhe apone. Madhe anapimwa, anapelekwa hospitali. Hiyo mwezi mama anatibiwa na pesa ya tithe. Elewa, wamekusukuma, wamekutoa nje. You will not go to God because you are not careful. Haya mambo uyachukuangi serious, unayachukuanga kimzaha. Hautaenda mbele za Bwana umulilie Mungu, mwambie mimi nimevunja sheria. Hizi sheria sio za kwenda mbinguni, ni za maisha hapa duniani. Ninatubu katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie ya kwamba nirejeshe na nilipe na faida. Sasa wanajua basi wataanza kupiga utajiri wako. Wako na haki juu ya utajiri wako. Familiar spirits itaanza kupiga your wealth. Bwana usifiwe sana. Hallelujah. So familiar powers zina compel mtu avunje sheria. Zina manipulate mtu anafanya mambo ambayo hajawahi fanya katika maisha yake. Ni laana ambazo, na kwa sababu hizi vitu zina nguvu, ni kwa sababu zingine watu wa kwenu washatangaza laana. Bwana asifiwe sana. Tuliona kwamba katika Biblia kuna laana nyingi. Tuliona Mungu, Yesu aliulaani mti na ukakauka. Hiyo ni kumaanisha kwamba laana inaharibu kitu. Kwa hivyo mahali kuna laana kuna kuharibika, there's a lot of destruction. Yesu alipolaani ile mti, ni mkuyu ama ni mzabibu? Mkuyu ulikauka. Mungu alilaani udongo kwa sababu ya mwanadamu, na miba ikamea kwa miti. Miti ikuanga na miba kabla laana. Baada ya laana miba ikamea kwa miti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko pamoja naye mpaka pale. Na tunaona Yakobo alilaani watoto wake. Kwa hivyo kuna watu wamelaaniwa na wazazi, kuna watu kazi yao zimelaaniwa, kuna watu vitu wanaofanya iko na laana, kuna watu wameattract laana kwa sababu amekaa maisha ambayo inaleta laana. Haya mambo yote yamefanywa na familiar spirit, ndiposa yaende kukufinyilia wewe kama mwokovu. Kwa hivyo utabaki mwokovu, lakini maroho za kwenyu unaona ndio zinaongea kwako. Na kuombea siku ya leo Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nataka kwenda tu mbio kwa sababu nataka kufika mahali na masaa iko upande wangu. Tuliona kwamba laana hizi zina include maneno iliyonenwa na maneno haijanenwa. Kuna mambo ukifanya laana inaingia kwako na hakuna mtu alinena. Tuliona kwa mfano Ephesians chapter 6 verse chapter 10 verse chapter 6 verse number 1. Maandiko unasema, children, obey your parents, honor your mother and they that begot in the Lord. For this is the first promise with the, this is the first covenant with the promise, that it might be well with you and live long. So we saw number one, there are two things that you cannot have if you break this law. If you don't honor your mother and your father, you don't honor your parents in the Lord, number one, life haitakuwa poa na wewe. And this is the reason many people's life is not well with them. Things are not well. Things are not going well. Wanasema ni uchumi ya Ruto, sio uchumi ya Ruto. Hata ya Kibaki. Maisha yao vile ilikuwa uchumi ya Kibaki. Ni unga tu imeongezeka, hakuna kitu imebadilika. Their life is the same. Because nothing is well with them. If you follow back, you discover either there is a spoken or unspoken curses. Niliwaambia nikiwafundisha hapa, watu wengi walifanyia wazazi wao vitu mbaya sana. And they have never humbled themselves and gone home to handle the things. Wanasema tumeokoka sasa. Tumeokoka, sisi ni viumbe vipya. Yes, wewe ni kiumbe kipya lakini uko chini ya sheria. Hiyo kiumbe kipya kiko chini ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukienda Marekani utaenda na passport ya Kenya. Utakuwa chini ya sheria za Marekani na passport yako ya Kenya. Au utaanza kusema Kenya tunaendeshanga gari vile tunataka. Hai, mimi mjui ni Mkenya, my friend. Utashikwa, utafungwa Marekani. Utajua ujui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu umezaliwa upya lakini kuna sheria huko umezaliwa. You must honor them. So if you don't honor your mother and your father, the Bible does not say if they are good. There is a difference between respecting and honoring. Bwana asifiwe. I don't have time to teach about honor. I once said that when you are honoring people, sometimes you might look like you are being misused.
Because some people you are honoring, they are not reciprocating the honor. They are not even recognizing the honor. And you are honoring them. But even when they are not recognizing the honor, by the reason of obeying the law, it is well with you. It is well with you. Number two, you live long. Look at how young men are dying like cockroaches. It's because of dishonoring parents, dishonoring men of God. Because you are the one that beget. You cannot abuse our fathers in the Lord. No, you cannot dishonor our fathers in the Lord. Even in error, I told you, if a priest, if your father and a priest, even in error, stay far. Honor them. Just close your chapter. Now, because if they begin to say bad thing from the heart, when you read the Bible in the book of Genesis, the Bible says, and Esau said unto Jacob said unto Esau, go bring me something that I may eat, so that my soul may bless you. He didn't say that I may bless you. He said my soul. So it is from the soul men are blessed. It's from the soul men are cursed. Now, it is terrible when you come from a generation ya watu walilaaniwa. Babu yako alilaaniwa na mjoi bandilisha. Watu walivunja mipaka wakaingia chini ya laana. Ile laana ni unspoken, neno na mababu wali wakasema watu wanaishi hivi, watu wataishi hivi, watu wanafaa kukaa hivi, wale watu watavunja hii wamelaaniwa. Na wewe baada ya kuokoka ukavunja hizo sheria na hukutoa dhabihu ya kuvunja hizo sheria. Au kusema Mungu kwetu kuna mpaka, lakini nakuita ndani ya maisha yangu napopuka. Ninavuka sababu nimeokoka, na kwa sababu nimeokoka nimevuka hii mpaka. Yeyote atakaye nikimbiza ukutane naye akute hii madhabahu. Wakati watu wana wa Abimeleki walipomfukuza Yakobo, maandiko Genesis number 26, maandiko yanasema waligundua kwamba Mungu ako pamoja naye. Basi walibeba mbuzi wakaondoka wakaelekea mpaka wakamkuta Isaka. Walipomkuta Isaka, maandiko yanasema ya kwamba walimletea mbuzi, walimletea dhabihu. Maandiko yanasema wakakuwa na makubaliano. Walipoweka makubaliano, wakainua munara, wakasema watu wenu wakifika hapa waone hii munara watarudi, na watu wangu wakikuja waone hii munara warudi. Tunasema kwa nini watu wanainua madhabahu? Let me give you for example. Umeolewa Ukambani. Unaolewa, wewe ni unaoa bibi. Umeenda umekuta wasee wa Wakamba. Wamekuambia tunataka kimecho, okay, hiyo ni mtungi moja ya pombe ama kimee tatu, hiyo ni lita 60 ya pombe. Unasema hakuna, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunakataa pombe na unatuita tunakusaidia. Tunakamata mara ya pombe, tunakamata mara ya pombe, tunaikausha kwa jina la Yesu na tunakamata inakamatika. Oh, unaenda unakataa kupeleka pombe ya wenyewe? Sikwambii upeleke pombe. Natandisha jinsi ya kudina laana. Maana watu wengine waokovu wako na laana za familia yao. They have a familiar curses which are silent, massaging their lives. Ulikataa kupeleka pombe na hukuinulia Bwana madhabahu ukasema ya kwamba mapepo ile inaitisha pombe, wakati itaanza kunikimbiza mimi na bibi yangu, itakapofika hapa itakuta hii madhabahu. Mapepo watakapokuta hii madhabahu watarudi, wataona hii ni ishara, ni mpaka. Kumewekwa mpaka mwingine, huyu mtu sio wa kukimbizwa. Kwa hivyo watu wengi, sababu watu wengi hawajafanya hivyo, wamelaaniwa. Ni kukimbizana bibi na mzee, wanakimbizana. Ndio hao waelewi, tumewaombea, tumewaongelesha. Hata mkiwa mjui nini nawasumbua, wanasumbuliwa na laana inataka kuharibu ndoa yao, kwa sababu ile laana iko na legal right juu ya maisha yao. Na mtawaombea sana, mtawaombea na hawatasaidika. Itahitajika intelligence ikuwe released by the council. Maandiko yanasema mtu mwerevu anaanzisha vita vyake, lakini kwa mashauri mengi, kwa washauri wengi anatoa ushindi. Kwa hivyo kuna vita ambao huwezi ukashinda bila washauri. You need to have the right counselors. And now I'm counseling you. Na naona jibu watu wengi shida ile na kukula. Maana wazee wa kule ulitoa bibi bado wananungunika ndani ya mioyo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Ango yako aliandamana na akalaani harusi yako. Na huku kimbia mbio kwa Mungu, umwambie kuna watu wa kwa kina bibi yangu wananikimbiza, ninainua dhabihu, wewe inuka, madhabahu inuka, pigana na wao. Wakikuja watanikuta mimi, watakuta madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Are you with me?
Kwa maana, kwa nini hizi vitu? Maana hizi ni legislations. Wakati mwanadamu alifanya dhambi, Mungu hakuamuka akasema okay, tumedecide tumesamea mwanadamu, hiyo story imeisha. Hapana. What did God do? He sent his son. He came, died on the cross and said sin has been paid in totality. Why? Because he is a king and he has a kingdom. And the kingdom is run by legislation. So Satan does not have a legality. And that is why when you sin, wewe ukifanya dhambi, unasemanga damu ya Yesu ininenee. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu ni evidence iliyomwagika msalabani ya kwamba dhambi zetu zililipiwa. Tuko pamoja wapendwa? Salimia mtu mwambie curses ndio zimefanya watu wengi wamewekwa roadblock. Kuna mahali wanaenda. Na kuombea siku ya leo tunapoenda kuomba ya kwamba deliverance will be made available. Praise the name of the living God. Laana zinaweza kimbiza mtu na zimtese maisha yake yote, na deliverance itamsaidia, atakuwa mtu wa kuteseka. Laana zinawekea mtu limitations na zinaalika mapepo na matatizo kwa maisha ya mtu. Laana zinafanya mtu anang'ang'ana na hawezi akaelewa anang'ang'ana kwa nini. You are struggling and you can't figure out the reason behind your struggle. You can't find it out. You can't explain it. Bwana asifiwe sana. Are you with me? Laana ni magari ambayo yanabeba matatizo kutoka kizazi kwenda kingine. Watoto wa Yakobo wamelaaniwa. Yakobo amelaani, niliwaambia hapa, Yakobo amelaani Reuben na Simeoni. Genesis 49 verse number 3. Akasema ilaaniwe, walaaniwe ya ilaaniwe hasira ya Yakobo na Reuben, nisije nikaingia katika makusanyiko na mashauri yangu katika hema yao. Kwa sababu kwa hasira walimkata mtu kichwa, walimuua mtu, na kwa ghadhabu yao. Maandiko yanasema hivyo. Musa ameitwa na Mungu. Laana inafanya mpaka kwa watu wameitwa. Na that's why nilikuambia, nafikiri ni Friday, nilisema ya kwamba ni vizuri kuwa mwokovu uwe cautious. Waokovu wengi wamebaki na hii Holy Ghost fire in the name of Jesus, Holy Ghost fire, na wajui ile Holy Ghost fire wanasema ya nini? Kwa sababu hawako conscious about their life. They are not living careful life. They don't investigate, they don't search their life out. Basi wakati ameitwa na hiyo mwito yote, hasira yao imelaaniwa. Kwa hivyo wao wakikasirika, destruction ina take place. Wakati alikasirika, aliangusha sheria 10 za Mungu. Wewe una imagine, ndio nashangaanga watu wengine hapa tumeomba, wale wa mama na wazee mnaeleza hapa. Unaona bibi yako ameomba kata itopasia ile save. Ai, unasema bibi yangu kwisha kesi yake. Yaani vile anaomba, hey, hata unamwona kinyonga shetani. Oh, ndio shetani, bibi ameshika shetani. In the name of Jesus, die, die. Inaachilia, wewe endelea na maombi, endelea na maombi, hatuna shida na wewe. Tutakungoja ukikasirika. Musa ametoka mlima wa Bwana, amekuwa 40 days bila kula na kukunywa, amekuwa na Bwana. Hajakuwa akitafuta Mungu. Sisi tunaendanga mlimani kutafuta Mungu. Yeye hakuwa ameenda kutafuta Mungu, hapana, alikuwa na Mungu. Lakini hasira yao ilaaniwa na baba yao. Ameangusha sheria. Ile siku ingine amepiga mawe. Aliambiwa ongelesha mawe. Akasema ile siku nilipiga ikatoa mawe, leo hata leo. Amepiga Yesu kiboko. Ameandikiwa makosa mawili makubwa. Ameandikiwa kesi ya kwanza kuvunja sheria zote 10 pamoja. Kuangusha zote chini, kuvunja vunja. Ya pili ameandikiwa kupiga Yesu kiboko bila makosa. Kiboko ya kwanza Yesu alipigwa, hakukuwa na makosa. Na alipigwa na Musa. Naye Mungu amemwambia Musa, kuja hapa. Musa ameenda akifikiri anaitwa masomo. Hiyo nchi ya ahadi wingi. Kwa nini? Ulipiga mawe. Maandiko yanasema ya kwamba mawe ilitembea na wana wa Israeli. Yesu alitembea na wana wa Israeli akiwa ishara ya mawe. Ya pili, ulivunja sheria. Hasira. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na if kungekuwa Musa angekuwa na pastor. Maana mwezi mkasema Musa ni mbaya. Musa hakuwa na pastor. Musa hakuwa na pastor wa kumfundisha, kumwambia haya mambo na haya ndio yalitendeka.
Musa haja, kuna mambo utafikia kwa sababu ya mambo misimu inataka ufanye. Inakukombela ufanye hizo mambo. As long as uko kwa hizo vitu, kuna mambo utaifikia, utaiyaona. Na kuombea leo katika jina la Yesu, damu ya Yesu ishuke ikunenee. Bwana asifiwe sana. Leo tutaenda kuomba. Tingisa mtu mwambie mambo ya kwenda kuona anti yako baada ya ibada, weka simu flight mode. Mwambie weka simu flight mode. Tunaomba kwa jina la Yesu. Siwaweki sana, sisemi nawaweka, tunatumia generator. Iangaliwe mafuta, nitaongeza pesa iko. Lakini sisemi tunakaa sana, nakwambia tu tunaomba kwa jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Laana inakuanga kama ukuta. Ina protect demons. Mapepo wengine watu wanapiga. Hiyo mapepo ilienda ikajificha chini ya nyuma ya laana hivi. Inapea demons legal ground. Kwa hivyo ndio unasikianga watu wengi kwamba wanasema siendi, siendi, siendi. Unasikia? Unashiria mapepo. Kanapiga timu, kanapiga. Hey, hey, ukatomoka, anasema siendi. Ha? Unaona kamepata ujasiri. Maana ndani ya maisha ya mtu kuna mahali kamesimama kako na legal ground. Na tukikafukuza hapa kakienda, kataenda sababu kametuogopa. Huyo mtu kanaenda kumngoja nyumbani. Kasipo mngoja nyumbani, kanaenda kumngoja ushago. Ile siku atakanyanga ushago, anamwambia oh, hey, ulikuwa unajifanya ile siku kwa na pasta, tutaonana. Ile siku mlikuwa na pasi, ulijifanya maana ulikuwa na pasta. Ni hiyo pasta yenu tuliogopa. Tulikuja maana aliombea mpaka nyumba yako, tulikuja kungoja huko nyumbani. Hata ndio unaona watu wakienda Christmas wanarudi na mashida. Mapepo tulifukuza iliwangoja ushago. Inawangoja tu ushago hivi. Ilikuwa imesimama nyuma ya shosho. Ukisalimia shosho inakuja. Inakuingia sasa. Hiyo usiku inakuambia unakumbuka vile mlitufanya ile usiku. Sasa inakufanyia massage. Hata una asubuhi unaamka unasema wapendwa, mwache nilalale. Nimechoka. Sio kuchoka, ni kushughulikiwa usiku, umeshughulikiwa na mapepo. Hata usikii kuomba. Kwanza vile umenyongwa. Huwezi ukatueleza hiyo story. Umefinywa, kufinywa. Kuna kitu inaenda kutendeka hapa leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. When mtu akiwa chini ya laana ni ngumu kufanikiwa. Anakuwa maisha yake, anga yake ni kama imefungwa. Ala inafunga mbingu ya mtu. Ule mtu ana testimonies, watu wanasema nimepokea hii, nimepokea hii, ako tu pale. Ni kama watu waongo. Mimi nasikianga watu wakitoa ushuhuda wa kupokea. Mimi hakuna kitu. Oh, watu wanapokea vitu. Ni vile laana zimefunga mbingu yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Zina manipulate watu. Wanakosana na watu hawafai kukosana na wao. Wanachukiana na watu hawafai kuchukiana. Wanaongelesha watu vibaya hawafai kuongelesha vibaya. Wanakaa watu wamechanganyikiwa katika crossroad ya life. Ni watu wamefika, kwa mfano unaona mtu amefika junction ya marriage, alafu amechanganyikiwa. Ni ndugu tu, mshahara ako nayo ya kutosha. Anaweza lipa nyumba vizuri, anaweza lisha bibi na watoto, hata bibi akikuja na watoto, lakini hajaoa. Ukimuuliza anakuambia, you understand now, this is what happening. Kisungu nyingi. This is what happening. You understand, my brother? What is happening? This is what I'm doing. I want to do that, and I want to... No. Ni confused. Laana zinachanganya mtu. Hata mambo yakitendeka kwa maisha yake, ako confused. Should I go right or should I go left? Bwana sasa. Hallelujah. Laana ina make sure uko umeulizwa na watu wanne. Your season of marriage. Hiyo season ni watu wanne wamekuja. Sema Kamau, John, aya. Unabaki hapa Kamau, John, Mwongela, Wafula. Kamau, John, Mwongela, Wafula. Kamau, John, Mwongela, Wafula. Hata kila mtu umemwekea chatting time. Na umeokoka dada, wewe umeokoka, tunaomba nawe vizuri. You cannot explain, you are in the laana inakuweka kwa crossroad and you are likely to die at crossroad. Mungu ndiye alilaani wana wa Israeli, akawaambia hivyo mumeongea mutakufia jangwani. Na kwa sababu ya hiyo laana walizunguka mahali pamoja. Wanakosa, mtu akiwa chini ya laana anakosanga ufunuo ya kuleta jawabu la maisha. Walikuwa wamekosa, walikuwa wanatafuta njia waione.
Hawajui waende kulia, hawajui waende kushoto. Na kuna watu wako hivyo, hajui afanye nini, sijui nifanye ile, sijui nifanye ile, sijui nifanye ile, sijui nifanye ile, ako tu pale. Sasa unaanza kutafuta diviners wakupee prophecy. Kila mtu na kila mmoja huyu akiprofesia, unaona wacha niende kwa mwingine confirm. Ule unaenda kwa mwingine anakupatia different prophecy na ile. Kwa sababu mapepo yale yako ndani yao watu wengi ni diviner. Manabii ni wachache, sisemi ya wako lakini wachache. Na manabii wa kweli waongei sana. Manabii wa kweli hawaongei sana. Lakini umefika tu hii. Si ati Mungu ameshuka kwa ibada kumeanza ku Mtu amekutana tu kwa barabara anaanza kukwambia ninaona hivi. Hawa ni wachawi, ni wakora. Akujui jina yako. Why should I prophesy to you and I don't know you? What is the interest? What is the end result? For me to prove I can prophesy. For me to get attention. Hakuna mtu anapewa kipawa kwa faida yake, ni ya faida ya mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. So mtu anajipata kwao, anazunguka, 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 dakika ya mwisho anakufa. Mzee, hakuna kitu amefanya. Crossroad ya life. Bwana asifiwe sana. Laana zinaweka masauti kwa mtu. If this is a far you can go. And that's why kuna watu washa settle. Wanasema hapa ndio tunakaa, tunatulia hivi. We are not going anywhere. Ni unseen forces ambao zinaweka mtu na zinafanya sabotaging every effort. Mambo ukifanya unapata kuna kitu inaisabotage. Ukitaka kufanya inasabotajiwa pale. Ukitaka kufanya ile iko sabotaged hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasoma mstari mmoja alafu tutaenda kuomba. Jeremiah 25 chapter 5 verse 26. Alafu tutaomba. Jeremiah 5:26. Jeremiah 5:26. Nikipata Kiswahili nitafurahi, lakini kwanza tuanzie na Kisungu tu.
The Bible says, "Therefore a lion from the forest shall slay them."
Jeremiah 5:25. 26.
Or 26, sorry.
26. Samahani.
For among my people
Katikati ya watu wangu
are found wicked men.
kuna watu waovu. Mungu anasema among my people are found wicked men. Katikati ya watu wangu kuna watu waovu.
They lie in wait
Wanalala, wanaketi kungoja,
as one who sets snares.
kama mtu anaweka mitego.
They set a trap.
Wanaweka mitego, wanashika watu.
They catch men.
Hivi ndio watu wengi wako. Usiku ulishikwa, wengine walishikwa mwezi jana. Wao ni wako kwa cage, ni kama kandege. You can only fly a very small area of life. Kuna kwa Kiswahili tusomee ndio tuingie maombi. Kwa sababu leo lazima hiyo kitei kikuachilia kwa jina la Yesu. Hebu tusome kwa Kiswahili tusikie inaitwa nini? Sio kitei.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu.
Katikati ya watu, nitakuonyesha kwa nini hata huku kwa kanisa kuna watu wako na wameokoka. Ni watu wameokoka. Watu wengine wameshikwa na waokovu. Wajashikwa na watu wa nje, waokovu wenzao. Let's continue.
Huotea kama vile watu wategao mitego,
Wanaotea kama vile watu wategao mitego.
hutega mtego
Kutega mitego na kunasa watu.
na kunasa watu.
Tusomee 5 verse 1. Ni 5 verse 1 ama 3 verse 3, chapter 3 verse 1. Tusomee chapter 3 verse 1. Nikuonyeshe vile watu wameshikwa na watu kwa kanisa. Ya kwamba kwanza watu wamekushika ni wa kwenu. Bwana asifiwe. Wamesha kuweka kwa mtego, wakakushika, wakakuweka kwa kabox. Wewe unakuanga ndani ya kabox. Hakuna mahali unaenda, hiyo box lazima ipasuke leo kwa jina la Yesu. Sema nitachomoka. Hawataniona tena kwa jina la Yesu. Vile unasema umaanishe. Sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtego hiyo mimi natoka kwa jina la Yesu. Sikai tena ndani Mtego, mtego iliyo ninasa lazima iniachilie. Aya, tusomee 5:3-1.
Biblia yasema, watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana.
Fikisha tu hapo. Now this is what happened. Look at church. Angalia hapa. Watu wengi wakifanya dhambi wanarudi kwa shetani. Angalia hapa tafadhali. Please watch here. Watu wengi wakifanya dhambi wako within parameters ya shetani. Now they are the best tools Satan will use to send them back to church. Mnanipata sasa? Mtu ameenda kwa dhambi, ameenda kuishi kwa dhambi, ameishi kwa dhambi, amefikiria arudi kwa kanisa, amerudi. Lakini alipokuwa kwa shetani, hata shetani alimwachilia rudi. Kwa nini? Wakati alikuwa kule, shetani alimfanya shrine, alimfanya altar. Kwa hivyo yeye ni point, yeye ni demonic shrine kwa church. Kwa hivyo yeye kiroho usiku anaota ndoto, anaona maono, na yale maono si ya kuinua wapendwa, yale maono si ya kubariki wapendwa, yale maono ni ya matatizo ya wapendwa. Wakati anaota yale mambo mabaya, anafanya projection kwa watu, na kwa sababu yeye ako na wao, wakati watakutana na wale watu, ile kitu inaachiliwa kwao. Now let me show you how to know that I am not a witch. God is leading me. If you have a bad dream about people, you pray for them. You carry a burden. Please, please munielewe, because I want this to be captured with a lot of clarity. Because msipoishika na clarity, utaleta mambo ingine yako ndani. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ame backslide, akaenda kwa dhambi, akafanya usherati. Akiwa huko shetani akamuingia na wakamumark, wakadeposit ndani yake demonic entities. Kwa hivyo yeye wanamtumia kama point of contact. Kwa hivyo yeye anakuwa ni disperser ya maovu kwa watu, kwa kanisa. Tunaomba naye, tunaomba vizuri, tunaendelea naye vizuri, lakini hata yeye mwenyewe ajui kile. Kwa sababu yeye ni mateka aliyotegwa, anatumiwa kutega mateka. Na hii ndio kitu imemaliza makanisa. Na wale wanamaliza kanisa wanasema wanasaidia kanisa. Biblia inasema ya kwamba kama Wayuda, Mayahudi, kama Mafarisayo, kama wale waliosulubisha Yesu, wangejua hawangemsulubisha. They that crucified our Lord Jesus Christ, if they knew, they would have crucified him. I want to explain it. When you see bad thing about other people in your spirit, in your dream, and when you wake up, you don't have burden for those people to pray for them and declare it will not come to pass. Because when God gives you a vision about a person, He will lay a burden. That, in other words, you as a vision bearer, we give the assignment to you. That thing should not happen to that brother. That thing should not happen to that sister. Are you with me? And it's a burden in you. It might push you to pray and fasting that day. You wake up and say, I'm not eating. Today I'm standing in the gap because of Bishop. Today I'm standing in the gap because of Manu. Today I'm standing in the gap because of Philip. I saw a vision last night and I have a burden I cannot afford to hit. I'm carrying the burden of my brother. But unaota maono. Manu ameachana na bibi. Ameendea kama mwanamke kingine. Nasema unaona hiyo ndugu ataacha bibi yake na atakuwa kama mwanamke kingine. You just watch. Now, when you are that state, you might feel as a prophet, but you are not a prophet. Satan has turned you to a witch that you don't know. Now, when you end the dream, You see, spiritual real network work on release or intragulation. They work on relay. Wale watu wamesoma technology, maybe kama Manu will agree with me. Hii post inarushanga network kwa hii. Hii inarusha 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 kwa hii. Inarusha, maybe inakuja kwa receiver. So, no, despite that being far, by the lilies, imeweza kufikisha network. The same way spiritual realm. Mchawi ule ako ushago ana network yanga na wachawi wako kwa ploti, ama mchawi yote ako karibu na wewe. Either anamjua ama wajuani, lakini spiritually wanaelewana, maana wanatumia the same frequency. Are you with me? Now, how will Satan succeed to use you? Because number one, you didn't have sincere repentance. Number two, there are personal things, there are personal areas in you, genuinely, you have not surrendered to Christ. You see, naweza okoka, lakini kuna kaeria kangu nimeacha. Hata pastor anaweza tumiwa kuangushia washirika maroho. And that is why kuna churches ukienda, some people will be poor from the day they enter. Others people will live in sin. And they cannot explain why. It's because that network, that energy was transferred. Wachana ile majaribu nomo ya mtu. That energy was transferred to somebody. Bwana asifiwe sana. And that is what Jeremiah is saying. He says, if I go outside, mimi nimwache Mungu, niende nikuwe na shetani. Nje nikirudi kanisani, sitaichafua kanisa. Will I not defile? You see, a lot of defilement in church is brought by backsliders. I repeat, a lot of defilement in the body of Christ is not brought by those who waliokokea crusade, hapana. Inaletangwa ni wale wali backslide. And when I backslide, I should be very careful when I come back to Jesus. Number one, I must take time myself. I'm not saying you can't backslide. I was a backslider. I did a lot of stupid things as a backslider. Some I'm not even proud to share. Bwana Yesu apewe sifa sana. But when I get back to Christ, I didn't go. Thank God I was not a minister when I backslid. I was just a brother, and it took me a lot of time. And I never wanted to do ministry. I was getting saved for me and for Jesus. Are you with me? Now, others wamewekwa kwa mapango. Kwa hivyo we are going to do two dimensions of cages. Number one, ile umewekwa na watu kwa makanisa na ile umewekwa na watu wa kwenyu, maana wote ni relatives. Ama hujui mimi na wewe ni relative? Eh? Hujui wewe ni mtu wa familia? Kama wewe ni wa Shilo, wewe ni family member. Hii ni family. Halafu niko na familia ingine na wewe uko na ka family kingine. Are you now with me? And you are dealing with familiar spirit. That is why I called one man. One man of God. And I called him because I love him. I told him, come and see me. Because I wanted to expose to him what is going to happen to him by the reason of the family where he belongs. But he has never come. So I forgot the matter. He's not my son. He's just a friend. Because he belongs to a certain family, a certain problem will happen to him by the reason of belonging to that family. Simama na miguu yako we pray. Are you ready to pray? Kama uko na mtoto, mwagilie ukindo, tuombe. Bwana Yesu apewe. Simama, simama, simama. Simama, simama. Before I pray for people, I want to make a prayer, a declaration. I want to make some declarations. Bwana Yesu apewe sifa sana. Every cage must lose you in Jesus' name. Kila Pango lazima ikuachilie. Haijalishi ulishikwa na mama yako ama na anti yako ama na, haijalishi nani amekuweka kwa pango, lazima ikuachilie kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Paulo wakashikwa akiwa na Sila, wakafungwa gerezani. Maandiko yanasema walipokuwa wanaimba wakisifu, malango ya gereza yakatetemeka. Leo malango ya gereza itatetemeka, yatakuachilia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Inua mkono sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa. Unioshe mwili, unioshe roho, nitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Leo najisalimisha mikononi mwa Yesu, mikononi mwa Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe najisalimisha mikononi mwako, mikononi mwa Roho Mtakatifu. Dhambi na makosa, uovu wa jamii yetu, dhambi ya familia yetu, ninaitubu katika jina la Yesu. Ninaitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yangu, iongee juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu inene juu ya maisha yangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mashtaka shetani ameniekea, kila mashtaka mapepo ameniekea, kila mashtaka kuzimu imeniekea, leo nasimamisha damu ya Yesu kama mshuhuda ya kwamba nilisamehewa. Bwana Yesu nitakase kwa hiyo damu yako leo, maisha yangu ioshwe, destiny yangu itakaswe, maisha yangu itakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Inua sauti yako kwa dakika moja, command better prayer, make a prayer that the Lord for cleansing. Mwambie Bwana akutakase kwa damu ya Yesu. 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 Rakataka payada zila bakando babu. Tunatubu dhambi zetu na za familia zetu. Tunatubu dhambi ya Shiloh Worship Ministry. Tunatubu dhambi ya huduma hii na makosa ya huduma katika jina la Yesu. Ile shetani ameinuanga, ile shetani ameinua, tunaitubu leo kwa jina la Yesu. Tunatangaza neema ya Bwana, msaada wa Bwana, kusamehewa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo itakasayo kabisa, kusamehewa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lepasataka rapakando babu yepalabasanda ripakatakapaya zilabakando babu zandi bakaila posapa. In Jesus name we pray. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kila pango niliyowekwa baada ya kunaswa na mitego ya wachawi nyumbani kwetu, wachawi wa familia yetu, ile mitego wameweka, wamenasa watu wa familia, sema kwa jina la Yesu, leo niko madhabahuni, ninaachilia moto kwa hiyo mtego, ninaachilia moto kwa hiyo nyavu, ninaachilia moto kwa hiyo keja, mahali watu wamefungiwa. Sema hiyo mtego iteketee na iachilie mateka. Nasema moto, mtego iteketee, iteketee kwa moto. Hiyo mtego mahali watu wametegewa, mahali wamewekwa, wamefungiwa. Salabaganda ribakanda babosapa libarabaganda ripando babosapa. Ndiyo hiyo moto, ndiyo hiyo moto, ndiyo hiyo moto, hiyo kitego, hiyo mtego, hiyo nafu inakuachilia. Hiyo kitu ilikushika hapo, walikuweka baada ya kukutega, hiyo chupa inapasuka, hiyo nyungu inapasuka, inapasuka leo, inapasuka leo, mahali walikuweka baada ya kukukamata. Rakataka parakatwa elabasanda babu rakataka payabu zilabakanda. Ninasema moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Regedegedebosapa liparabazota liparabazika. Nasema ikuachilie, nasema ikuachilie hiyo mtego mahali watu wa familia yenyu wote wamewekwa, mahali wamefungiwa, hiyo mtego nasema ikuachilie. Haya malango nayavunja, navunja malango ya hiyo jela, navunja malango ya hiyo jela, ninavunja malango ya hiyo jela. I break the prison gate, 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 I break the familiar prison gate, I break the familiar prison gate. Mahali watu waliekwa, shaka parakata, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nasema uachiliwe, nasema uachiliwe, nasema uachiliwe, nasema uachiliwe, nasema uachiliwe. Natoa oda, natoa oda, natoa oda. Mahali watu wa familia yenu wanatesewa, mahali wanatesea watu, mahali wanafinyilia watu, mahali wanapigia watu, mahali wanafanyia watu maskini, hizo nguo walikuvalisha, Somebody walikunasa wakakuvalisha mavazi. Hiyo mavazi nasema yavuliwe, mavazi yavuliwe, mavazi ya maskini, mavazi ya mateso. Yes, da. Shapalabakanda babu rete baba babu sapa. Hiyo mavazi walikuvalisha, hiyo mavazi walikuvalisha, hiyo mavazi walikuvalisha, ninasema ivuliwe. Angels, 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 angels. Hiyo mavazi watu wavuliwe. Angels, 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 ministering angels, ministering angels. Hayo mavazi yatolewe, hayo manguo ulivalishwa, walikushonea manguo rakataka parakata, walishona manguo, wachawi walishona manguo wakakuvalisha, wachawi walishona manguo wakakuvalisha. Au leta hapa tu anoint. Mavazi lazima itoke, mavazi lazima itoke. Hiyo mavazi ulivalishwa, hiyo mavazi ulivalishwa, hiyo mavazi ulivalishwa, nasema ivuliwe, hiyo mavazi ivuliwe, hiyo mavazi ivuliwe. Rakatakapaya lendebedebosika rakatakaprakato liparabasanda. Wengine muliwekwa kofia ya mimba, muliwekewa kofia ya mimba. Kila authority unakutana nayo inakuwa ni affliction. Rakatakaparakato shaparabakando babu. Nasema hizo kofia, hizo kofia za mimba, hiyo mavazi yavuliwe, mavazi yavuliwe, mavazi yavuliwe, mavazi yavuliwe. Fire! Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire all over in the house, in the house, in the house, in the house. Naachilia moto, naachilia moto in Jesus mighty name. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, ile mavazi walinivalisha baada ya kuninasa, baada ya kuniweka njela, sema ile mavazi walinivalisha ninaiondoa. Ile kofia ya miba walinivalisha itoke leo, maana Yesu ashavalishwa kofia ya mimba. Mamlaka yangu sio ya mateso. Sema itolewe. Ndiyo hiyo inatolewa, ndiyo hiyo inatolewa. Hiyo mavazi inatoka, hiyo mavazi inatoka, hiyo mavazi inatoka, hiyo mavazi inatoka. Kofia ya mateso, mamlaka ya mateso, lakayakata rakatakapaya zilabakanu, mawazo ya mateso, mawazo ya mateso, unateseka na mawazo rakatakapa. Ni kofia ulivalishwa, ni kofia ulivalishwa. Retekapo rakatapa yepalabasanda regadabaya elibasota yepalabasanda rikapayakata, in Jesus mighty name. Inua mikono. Kuna watu pesa yako walichukua wakaweka kwa jela, pesa yako iko prison. Ndio pesa yako ikusaidiangi. Pesa ikiwa prison ya mtu, ana uwezo wa kupata pesa lakini msaidii, maana pesa ni spirit, na spirit ya pesa ya mtu iko jela. Inua kwa jina la Yesu, ile jela waliweka pesa yangu, ile jela waliweka utajiri yangu, ile jela waliweka maendeleo yangu, sema moto, sema fire, choma hiyo jela, choma malango ya jela, yaachiliwe. Vyote vimefungiwa pale, ziachiliwe. Ndiyo hizo zinaachiliwa, ndiyo hiyo moto, ndiyo hiyo moto. Somebody pray, somebody pray. Achilia moto. Pesa yako inatoka jela, utajiri wako unatoka jela. Rakataka parakata yepalabasanda rakataka proskapa liendebadoskapa yepalabasanda ripando babosapa likaparakata yepalabasanda rekopalabasanda rikopakata yekapalabasanda. Yes, in the name of Jesus. Inua mikono, sema satanic warehouse. Sema satanic warehouse where they have locked my things. Mahali wamefungia vitu zangu. Satanic warehouse where they are putting my wealth, my blessing. Hear the word of the Lord. It is written, whatever swallow shall vomit. Ninaamurisha hizo jela, kile changu chote mmefunga, sema achilia, sema achilia, sema achilia, sema waachilie, achilia. Warehouse, demonic warehouse, lose my job, lose my education, lose my career, lose my business, lose my marriage. Rakatakaba, wamefungia wazee wa wenyewe, hata mabwana za watu wamefungiwa pale, mabibi za watu wamefungiwa pale.
Yakayagadagadagada. Salabarakadaba. Palabasia kapa. Reko palia zando. Ye maliba siete pai. Rako palakata. Yamena mazunda. Palabazia. Riko palika pata. Kepelebezia. Chochote chako kimefungiwa pale, nasema kiachiliwe. Pesa yako iachiliwe, pochi yako iachiliwe, pochi yako iachiliwe, pochi yako iachiliwe, pesa yako iachiliwe, wallet yako iachiliwe, Biblia yangu iachiliwe, nasema iachiliwe. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Kila mikono, kila mikono, kila mikono, kila mikono iliyoshikilia my wealth, iliyoshikilia vitu zangu, mikono iliyoshikilia inayochunga rakatakapaya zilabakandu rapando babu shatatakapaya zilabakanda yepalabasanda ripasota paria elebosia bakado rakatakakakaka yekapalabakato sandibadabasia. Nasema waachilie, nasema waachilie, nasema waachilie, nasema waachilie. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Inasema powers that have held me captive. Nguvu zile zilikuwa zinaniweka mateka. Nguvu zile zilikuwa zinaniweka mateka. Waliopewa kazi ya kuniweka mateka, sema kwa jina la Yesu, loose me now. Loose me now. Powers holding me captive. Powers holding me captive. Powers holding me captive. Loose me now. Loose me now. Loose me now. Loose me now. In the name of Jesus. Rakatakayaba. Nyororo inakatika. Minyororo kwa mikono inakatika. Moto wa Roho Mtakatifu. Holy Ghost fire like a razor. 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 Holy Ghost fire like a razor. Raka ikapatwa iskopenda liparoskapa. Wanakuachilia wale susu walikamata wewe, wale susu walikamata wewe, wale ango walikamata wewe. Aye kapa, kutumia uchawi, kutumia mitishamba, kutumia laana. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto na damu ya Yesu, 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 moto na damu ya Yesu. Look at this, look what is happening, look what is happening in media. Shadadadadada. Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Musako, musako, wale walikukamata ninawasaka, naachilia musako, naachilia musako, naachilia musako. In the realm of the spirit, ninaingia ushago kwenu, ninatuma malaika ushago. Angels, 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 angels. Rakatakakaka. Ela baba papa, walio kapambo, wale waliokunasa, wale waliokunasa ushago wanakuachilia leo. Waliokuchimbia shimo wakakuweka ndani, chimbuliwa, unachimbuliwa, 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 unatolewa kwa hiyo kaburi. Walitengeneza sanduku, walitengeneza coffin, wakakuweka ndani. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wanakuachilia leo, nasema wakuachilie. Mmoja, fire ya ya ya, mbili, fire ya ya ya, tatu, fire ya ya ya, nne, fire ya ya ya, tano, fire ya ya, sita, fire, saba, chini wakuachilie. Nasema wakuachilie, nasema wakuachilie. In the mighty name of Jesus. Nasema wakuachilie. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, the high course of battle that have entered, the high course of battles that I have entered, the high course of battle that I have entered, magari ya vita ile nimeingia, sema kwa jina la Yesu, hayo magari yateketee kwa moto, yateketee kwa moto, yateketee kwa moto. Nasema yateketee, nasema yateketee, nasema yateketee, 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 teketee, ishiwa na nguvu. Bow down, bow down. 1, 2, 3, fire is on you. Ishiwa na nguvu. 1, 2, 3, bow down in The name of Jesus. Salagatagaba, rekaparakata. Nasema moto, nasema moto. Amrisha kila gari. Unaweza kuwa umeingia gari ya vita, ya kwamba utajiri wako uko kwa vita, ndoa yako iko kwa vita. Nasema hiyo gari, shakapalakata, the vehicle of battle that you have entered, let it catch fire in the name of Jesus. Selabakata. Ina mikono, sema Goliath of my father's house. Goliath of my mother's house. Goliath of my father's house. Goliath of my mother's house. What are you waiting for? Die! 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 In the name of Jesus. In the name of, lift up and make that prayer. Lift up and make that prayer. Every Goliath, every Goliath in your father's house, in your mother's house, Goliath of your father's house, Goliath of your mother's house. Rakatakapa, reketekepa, sandobagada, likaparukata, yepalabasanda, rakatapapapabu, likaparakata. Die by fire, die by fire, die by fire. Huyo Goliath, that is in your witch, that is in your witch in your village. Huyo mchawi mkubwa kwa kijiji chenu ameshika kila mtu, kijiji yote ndiyo hiyo moto anakuachilia. Achilia watoto wa Shilo, achilia, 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 achilia. Fire, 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 fire. Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Mchawi aliyeshika kijiji yote, Goliathi wa kijiji ya kwetu, umekamata kila mtu, wenye pesa umekamata, watoto umekamata, masomo umekamata. Sema kwa jina la Yesu, I am not your candidate. I am not your candidate. I am not your apostle. Sema now, fire, loose me by fire, loose me by fire, loose me by fire, loose me by fire. Lift up as I pray. Loose me by fire, loose me by fire, loose me by fire, loose me by fire. That which lose you, let that which lose you, let that which lose you. Nasema akuachilie, nasema akuachilie, nasema akuachilie, nasema akuachilie. Huyo mchawi alisema amjengi, akuachilie ujenge. Alisema muendelee, akuachilie uendelee. Aratatata. Alisema watu hawasomi, nampiga. Angels, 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 angels of fire, angels of fire, angels of fire. Na watuma kwa kijiji yenu. Ratatatatata, ratatatata, repapapapa. Angels, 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 angels of fire. In every village, in every village, in every village, losing captives, losing captives, losing captives, losing captives, losing captives, losing captives. In the mighty name of Jesus. Satatatata, rakatakapa, rabakatobabo, salabagada. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Nyoka aliyenimeza, nyoka aliyenimeza, nyoka aliyemeza utajiri wangu, nyoka aliyemeza maisha yangu, nyoka aliyemeza nyota yangu, sema sasa, sema sasa, tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amurisha atapike nyoka aliyemeza, nyoka aliyemeza nyota ya kwenu, nyoka aliyemeza uzao wa kwenu, nyoka aliyemeza utajiri. Fire, fire, fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Na amrisha atapike, akutapike nyoka aliyekumeza, nasema akutapike, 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 akutapike. Let the serpent vomit you, let the serpent vomit you. Fire, Holy Ghost. Rete balada, ratumaya, iliabasota, liparabasanda. Nyoka aliyemeza utajiri, nyoka aliyemeza wazazi wako, nyoka aliyemeza watu wenu, nasema akutapike, nasema akutapike, nasema akutapike, nasema akutapike, nasema akutapike, nasema akutapike. Ratakapayagato, shataparakata. Deliverance is taking place, deliverance is taking place. Alekapa zandobaya, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus Christ, bondages are being broken, captives are being set free. Rededede barakata, liparabasanda, olabakanda babo, ye palabazika, yakata parakata, shataparuska pange, liparabazota prakato. In the name of Jesus. And I'm going to say every good door, Kila mlango mzuri uliofungwa kwa sababu yangu, kila mlango mzuri uliofungwa kwa sababu yangu, sema leo hiyo mlango namzimisha. Ninatoa hoda, ninatoa hoda, ninatoa hoda, hiyo mlango ifunguke. Mlango ya kazi, mlango ya biashara, mlango ya ndoa iliyofungwa sababu yako. Walifunga hiyo mlango only because of you. Walifunga hiyo mlango kwa sababu tu yako peke yako. Nasema hiyo mlango ifunguke, hiyo mlango ifunguke. Nasema ifunguke, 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 ifunguke. Now, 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 now. Shatatatata, rakatakapa, lipanda bagada. In Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Ina mkono sema ocean divider, way maker, ocean divider, way maker, change my story, change my story. Lift up your voice and make that prayer. Ocean divider, way maker, Rakaya Bayanda, change my story, change my story. Somebody, your story is changing, your story is changing, your story is changing, your story is changing, your story is changing. Ale kapa, in the name of Jesus, your story is changing now. Your story is changing now. Your story is changing now, because power is changing hands. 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 In the mighty name of Jesus. Shatakayakata. You know, we're gonna say, my satanic powerhouse troubling my destiny. Satanic powerhouse troubling my destiny. Satanic powerhouse troubling my destiny. Scatter by fire. Scatter by fire. Let us make that prayer. Let the satanic powers scatter by fire. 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 Let the satanic powers troubling your destiny. Reto palada. Sande bakaya. That satanic powers inayosumbua destiny yako. La kwa parias kivando. Ilebesiva labo. Shatatatata. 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 Zebalagaya. Ripando babusapa. In Jesus' name we pray. Kama unaotanga na watu wenu wakikuzuilia, wakifanya vitu funny funny in your life, make this prayer with every energy you can collect. This prayer. Owners of evil, Lord. I don't like your prayer. Owners of evil, Lord, carry your own law in the name of Jesus. Wenye magonjwa, wenye umasikini, wenye kutolewa, wenye rejection, wenye matatizo, hear the word of the Lord. Carry your own law by fire. Carry your own law by fire. Owners of evil law, collect your law. Lift up and make a prayer. Shatakayagata. Owners of evil law, carry your own law. Shato parakata. Waliokuwekea rejection, let them carry their own rejection. Waliokuwekea rejection, let them carry their own rejection. Waliokuwekea kung'ang'ana, wabebe kung'ang'ana yao. Waliokuwekea mateso, wabebe mateso yao. Waliokuwekea magonjwa, wabebe magonjwa yao. Nasema wabebe mizigo yao. Owners of evil Lord, owners of evil Lord, owners of evil Lord, carry your own law, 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 carry your own law. In the name of Jesus. Shato Zavande Bagada. You know, the powers that ate my existence. Powers that ate my existence. You are a liar. Die by fire. Powers gather to watch my shame. Powers gather to watch my shame. Powers gather to watch my shame. Die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. My good news that are hedging, that are gaining somewhere, locate me. My good news That are aging somewhere, locate me now. My car, my husband, my business, my job, wherever you are, appear by fire, appear by fire, appear by fire, appear by fire. My blessing, wherever you are, locate me now, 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 locate me now. Rock of Ages, fight my battle. Shatakapalagada. Zelabakando babosapa. In the mighty name of Jesus. Lift up your hand and make this one more prayer. My Pharaoh, my Herod, my Goliath, hear the word of the Lord. Die now in the mighty name of Jesus. Herod was a catastrophe to the life of the apostle. Pharaoh was the oppressor behind the children of Israel. Goliath was the one insulting the children of Israel. I decree and I declare, any Pharaoh in your life, any Herod in your life, let them somersault and die by fire. Let them somersault and die by fire. In the mighty name of Jesus Christ, lift up your voice and begin to thank the Lord. Lift up your voice and thank God for deliverance. Sheta parakato, zelabakando, repete pescovalabo, zita paroskavando, rapando babo. That sister in back completely near John. That sister, bring that sister, bring that sister, that sister. Yes, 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 bring that sister. Shalabakando, repando babo. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, changing destinies. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. Worship you. Miracle worker, promise, light in the darkness, my God, that is who you are. Miracle worker, miracle worker. Lift up your two hands. Shatabalakato saba, ripando babo sapa, liko parakato. Oh, miracle worker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Shalabazonda bagada, Rico palasco vende, zote palasato paragadu. Demons, hear the word of the Lord. The Bible says, and it shall come to pass, that the yoke shall be broken because of the anointing. Now, every yoke, break, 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 break. Every yoke, break. In the mighty name of Jesus. Na kutoa kwa chupa, na kutoa kwa nyungu, na kutoa kwa hiyo nyungu, na kutoa kwa hiyo chombo waliokuweka. Na chomoa maisha yako. Mwachilieni haraka. Mwachilieni, mwachilieni, mwachilie. Achilie, achilia, achilia, achilia haraka. Achilia yeye, achilia yeye. Hiyo ni moto, achilia. Toa laana, toa laana, toa laana, toa laana, toa laana, toa laana. Shosho toa laana, shosho toa laana. Pamoja na maanti. Fire is on you. Fire is on you. Achilia mwanadamu, achilia yeye, achilia haraka, achilia mwanadamu, achilia, achilia, teketea kwa moto, teketea, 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 teketea. Fire all over. Achilia, achilia mwanadamu, achilia, achilia. Naweka moto, naweka moto. Fire in the belly, fire in the belly, fire in the mind, fire all over. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Filisikeni, filisikeni, filisikeni. Nasema mufilisike. Bow down your kingdom. Filisikeni, filisikeni, filisikeni. Rakata paparakata. Epalabasanda. Rabakando babosapa. Leparabazopa bagada. Achilieni mwanadamu, mwachilieni mwanadamu, achilieni mwanadamu, mwachilieni haraka, achilieni msichana, mwachilieni, mwachilieni. Nimewashika, nimewashika.
Nimewashika. Achilia mwanadamu. Achilia yeye. Achilia haraka. Achilia akili. Fungua akili. Fungua akili yake. Fungua roho yake. Fungua maisha yake. Na kuteketeza kwa moto. Na kuteketeza. Chukua mizigo. Elekea kuzimu. Elekea kuzimu. Elekea kuzimu. Fire is on you. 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 Fire all over. Reka paragado. Shata parabakanda. Le parabasika. Achilia mwanadamu. Mwachilieni. Mwachilieni. Achilia maisha yake. Achilieni kabisa. Mwanadamu, nimekuweka huru unconditionally. 1, 2, 3. Maneno watu walionena juu ya maisha yako nimeyaondoa kwa jina la Yesu. Laana za wanadamu nimezitoa kwa maisha yako. Laana mlete hapa. Shata parakatu sapa. Liparabasongea hapa, songea hapa. Songea hapa. Songea tu hapa. Inua mikono yako juu. How are you feeling now? Unasikiaje? Yeah? Heavier or lighter? Lighter. All right. You see, when you went to the village, they attacked your destiny. When you went to the village, they attacked your destiny. They have been waiting for you. That's when your challenges began. But today is the end of challenge. Maandiko yanasema ya kwamba waliingia Misri na walitoka. Hawakukaa. Hata kama ilikuwa miaka 400 bado walitoka. Father, I speak healing in the body, healing in the spirit. Nikupatia hii moto uende nayo. Usiku hii moto ikulinde. Mchana hii neema ikulinde. Hakuna yeyote atakayepigana wewe tena itasucceed. Wale walikuwa wameinua madhabahu kinyume na maisha yako, wale waliandika jina yako, wale walichukua picha yako, wale walichukua pesa yako, wale walichukua nywele zako, wale walichukua manguo zako, kwa zile madhabahu walikuwa wameweka, hizo madhabahu zote nimeteketeza na moto, nimeziteketeza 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 na moto. Nimeweka maisha yako huru. 1, 2, 3. God bless you. Go get a sacrifice you bring in this altar. Bring me the sister. There's a sister somewhere here. That sister. That sister. Come. That one with the t-shirt. Bring me the sister. In the name of Jesus. Shalabaka. Lift up your two hands and worship the Lord. Lift up your hand. When I'm praying for people, do look at people. Worship the Lord. Worship the Lord. Shata parakando babosapa. Liko petando baboskapa. You are. Is you are. Shela bazota parakata. Liko parakuskapa. Lipo peprasata. Jesus. Jesus. I hear the voice. Naisikia sauti ikisema wakati umefika. Kifungo sio cha milele. Naleta damu ya Yesu. Nasongea katika koti. Nasongea katika koti ya Bwana. Nasongea kwa koti. Ninaondoa mashtaka. Ninaondoa mashtaka kwa damu ya Yesu. Waliokushtaki ni wapiga moto kwa damu ya Yesu. Mwachilieni sasa. Mwachilieni sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I set you free. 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 Machozi, machozi. Hautalia machozi tena. Hautalia tena. Ninakataa wewe kuishi maisha ya kilio. Maisha ya kilio. Hatakaa maisha ya kilio. Hatakaa maisha ya kilio. Hatakaa maisha ya kilio. Maisha ya kilio. Achilia. Achilia, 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 achilia. Achilia, achilia. Achilia, achilia. Achilia, achilia. Achilia mwanadamu. Fire is on you. Mwachilieni mwanadamu. I set you free. 1, 2, 3. Unconditional. Mwachilieni mwanadamu. Toeni kila mizigo. Toeni mizigo. Toeni mizigo ile mmempatia. Toeni mizigo. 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 Toa mizigo. Toa mizigo ile mmebeba. Mizigo. 1, 2, 3. No more in Jesus' name. Saidia kusimama. Saidia kusimama. Haifai tena wewe kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwako, na Bwana Yesu alisulubishwa msalabani.
Ya Bwana. Peace of God be with you. The peace of Jesus. In Jesus' name. Oh, God bless you, my sister. God bless you. Tena wewe kunyanyaswa na yule ibilisi maisha. Shata parakato skapa. Ripando baboska pando baboska lika parabasanda bagado. Ripando bababoska parakato sapa. Ripando bababoska parabagado. Liko parabakanda. Hakuna kuteseka tena. Hakuna struggling. Ninavunja kila laana. Navunja laana zote kwa damu ya Yesu. Laana break, break, break one, break two, break three, break four, break five, break six, break seven. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Now naachilia maisha ya kupumzika, maisha ambayo si ya kung'ang'ana. Rekopalabasanda. Receive life full of rest. Maisha iliyojaa amani, mwachilie, mwachilie. Pokea maisha iliyojaa amani. Pokea maisha iliyojaa amani. Pokea hiyo maisha. Pokea maisha iliyojaa amani. Pokea maisha iliyojaa amani. Pokea new life iliyojaa amani, iliyojaa amani, maisha iliyojaa amani. Pokea maisha iliyojaa amani. Kutoka leo nimevunja four generational curses. Navunja laana za watu, nazivunja laana za wanadamu, laana za ukoo nimezivunja kwa damu ya Yesu. Laana ya kitovu nimeivunja, laana ya kitovu nimeivunja, laana ya kuzaliwa, laana ya kuzaliwa, mambo yaliyofanywa na watu wa kwenyu yakafungulia generational curses, yakaleta laana ya kitovu. Ninaachilia kwa kila mtu kwa hii nyumba sasa, moto kwa kitovu, moto kwa kitovu, moto kwa kila kitovu, moto kwa kila kitovu, moto kwa kila kitovu, moto kwa kila kitovu. Ratatatatata, rakataka parakato, ye palabashanda, ripando bababosapa, liko parabakanda, ye parabashanda, lipo rabasoka.